Lipo tukio ambalo limekuwa likitokea, limetokea siku za hivi karibuni katika nchi ya Iraq. Pamepitisha sheria na nchi hiyo ya kumwoa binti mwenye miaka 9, ambayo tukio hili watu wengi wakalihusisha sana sana na skendo mbovu na ya kiongo na ya kitapeli na ya kihuni iliyoenea katika baadhi ya vitabu maarufu vya hadithi. Skendo fake ambayo haina uhalisia wako kwenye Qur'an ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumchafua tu Mtume. Sio mnafaidika na nini mkiingiza hiyo skendo? Sio mnashiba nini labda mkiingiza hiyo skendo? Kwamba ati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa binti wa miaka 6 na akamuingilia akiwa na miaka 9. Hebu tuweke clear hili jambo. Hakuna uhusiano wowote hapa. Nchi ya Iraq imepitisha sheria kwamba msichana wa miaka 9, kuanzia miaka 9 mtu anaweza kwenda kuoa binti. Qur'ani imeweka sheria ili umuoe binti lazima awe katika baleghe, kashakuwa mwanamke, sio msichana tena, kawa mwanamke. Haijaweka ukomo wa umri. Kama kabalehe akiwa na miaka 5, oa. Sasa sisi leo dunia ambayo tunaishi leo, kutokana na mavyakula haya ya sumu ya Masihi Dajjal ambayo tunakula, mtoto wa kike anakuwa haraka sana, anakuwa kwa spidi kubwa. Kwa hivyo kama katika nchi yao Iraq binti anaanzaga kubalehe akiwa na miaka 9, inajuzu kumuoa. Mimi kuna sehemu nimekaa hapa Iringa hapa, binti ana miaka 6, wa Kiarabu huyo, nilimama likubwa. Sema huyu mtoto huyu umri huu kweli miaka 7 hii kweli limama lizima hivi. Miaka 7 limama. Ni kutokana na aina ya vyakula ambayo tunalishwa sasa hizi. Mtoto anakuwa haraka haraka. Kwa hivyo kama kwao nchini kwao mtoto wa miaka 9 anakuwa kabalehe, Qur'ani imesuisha kuna nini aolewe. Lakini katika utawala wa kipagani ndo kumewekwa ukomo, sijui awe na miaka 18. Qur'ani inamtambua mtu amekuwa mzima mara baada ya kubalehe. Ndio maana wewe unaanza kuandikiwa amali zako njema na mbaya mara baada ya kuwa umeshajitambua. Umefika hatua umejitambua, akili imepevuka, ndio unaanza kuhesabiwa. Wengine wanasema ukishafika katika baleghe ndio unaanza kuandikiwa, kwa sababu utakuwa unatambua sasa nafanya nini, nini sitakiwi kufanya. Kwa hivyo akifika katika baleghe anajuzishwa kwa nini kuweza kuolewa. Lakini ile skendo ya Bwana Mtume kiukweli hatuifumbii macho kwa sababu haipo kwenye Qur'an. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kazungumza wazi, wafundisheni watoto wenu kusoma, kufanya ibada wakiwa na umri wa miaka 7, lakini wachapeni pindi wafikapo miaka 10. Kwa maana gani? Anatambua kwamba mtoto akiwa binti miaka 7 bado ni mtoto, mvulana miaka 7 bado ni mtoto. How come ye aoe mtoto? Na Qur'ani imetoa agizo anayepaswa kuolewa ni mwanamke, kwa maana kwamba ameshafika hali ya baligh, anajitambua. Lakini pia ametambua kwamba anapofikisha miaka 10 bado ni mtoto, anapaswa kuchapwa ili aweze kuweka makini katika kusoma. How come yeye tena ndo akaoe kale katoto ka miaka 6? Ni hadithi ambazo ni za kuchonganisha, kutuletea fitna, na kama utaendelea kuishikilia unayeshikilia, beba baba, tutakutana siku ya mwisho. Na hii ya juzi ya Iraq haiingii kwenye hukumu, kwa sababu kama kigezo ambacho Qur'ani imekitaja kimefikiwa cha baligh, ina maana wazi kwamba wana uwezo wa kuivunja ile hadithi ya miaka 10 ndio aanze kuchapwa na watu wakaoa kuanzia miaka 9, kwa sababu Qur'ani imeshaweka wazi anayepaswa kuolewa ni mwanamke. Shafahamu, anayepaswa kuolewa ni mwanamke. Kwa hivyo hili jambo sio la kulichukulia kihisia kali au kifikra zingine. Sasa hivi tuna mabinti wengi tu hapa, kafikisha miaka 12 sijui kashakuwa tayari 10 sijui 12. Kuna binti ana mtoto huko miaka 13, kabinti kana mtoto. Yaani umri wa kiserikali dunia nzima umeweka miaka sijui mingapi, 18 mpaka 20, kitu kama hicho.
Miaka 18 mpaka 20, ambapo mpaka muda huo kuna mabinti wameshachakaa mpaka muda huo. Kwa hivyo utaratibu ambao wale wamejiwekea hatuwezi kuingilia. Huenda wao wanajua kama mabinti zao wanabalehe wakiwa na miaka 9, basi hiyo kwao no case. Lakini kama mabinti zao wanabalehe, yani wanaoa hali ya kuwa bado hawajafikia hiyo balehe, wanakuwa wanafanya dhambi na ni makosa na wanapaswa kukemewa, kwa sababu Qur'ani haijajuzisha hicho kitu. Ila kama mabinti wanabalehe wakiwa kuanzia na umri wa miaka 9, basi kwao hawana lawama, wana uwezo wa kukamilisha au kushiriki hiyo ibada ya ndoa bila shida kwa baraka za Qur'an. Mpaka hapo ndugu zangu, sina la ziada, niseme tu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.